Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji wa chaneli Afrika popote mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kutuingiza ndani ya Ramadhani kwa siha nzuri na vile vile kutuwezesha kumaliza Ramadhani kwa siha nzuri. Hakika hii ni neema ambayo wengine hawakuweza kuipata. Hakika ni swala ambalo linahitaji shukrani zaidi. Vile vile mpenzi mtazamaji, sina budi kukukaribisha tena katika kipindi chetu kile kile cha Dhuyufuna ambacho kilichochukuliwa na As-Safinatu Ar-Ramadhania. Hakika ni kipindi ambacho kilichokuwa kinachoangazia masaili tofauti tofauti ambayo yanahusiana na Ramadhani, na hiki ni vile vile kipindi chetu kimerudi tena cha Dhuyufuna ambacho kitachogusia masuala ambayo yanahusiana na jamii kwa ujumla na kupata suluhisho kutokana na masuala ambayo yanachipuka katika mujtama. Na hakika hivi leo ni mimi mwenzako vile vile Mtongolo Bakri, akiwemo nami ni ndugu yetu Sheikh Hamza ambaye ni mwanafunzi vile wa chuo kikuu cha kimataifa ambaye ataweza kukagua masala ambayo yanahusiana na muda. Labda kabla hatujaanza swala zima, nimpishe aweze kuwasalimu wapenzi watazamaji. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Kwanza ningependa kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kunifikisha katika mahali hapa patakatifu, na haikuwa ni uwezo wangu bali ni taufik kutoka kwake Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile nawashukuru washikadau waendeshaji wa kipindi cha TV Africa kwa mwaliko wao, na kama sijakosea huu ni mwaliko wa pili kwa wale wenye kufuatiliza hichi kipindi, nadhani itakuwa ni mara pili kuniona katika kipindi hiki. Kwa hivyo pia wanapaswa kutolewa shukrani kwa juhudi yao hii wanaoifanya ya nashru da'wa, ya kueneza da'wa.
Dawa.
Na vile vile tutapenda shukuru kwa makaribisho.
Naam. Shukrani sana. Hakika pia ni vile vile salamu zilizofika mbele ya wapenzi watazamaji. Labda kabla hatujaanza swala zima, na wapate kuwagusia wapenzi watazamaji kuwa swala zima la leo kuwa litagusia kuhusiana na muda. Je, huu muda sisi tuchukulia namna gani? Je, umuhimu wa huu muda ambao tupo saizi, je, tunaweza faidika nao kwa namna gani? Hakika ni mada ambayo iliyotuchagulia shekhe wetu, na labda kabla hatujaanza maswala rasmi, labda ningependa aweze kutueleza kwa nini ukachagua swala kama hili.
Kwa hakika
Naam.
nilipotizama mujtamaa wetu
Ndio.
na nikalahidh na kugundua kuwa kuna hakika na kuna uwajibu wa maudhui kama hii, kwa sababu tukitizama mashabab na katika hii sehemu ya wakati naona kama hawajatilia muhimu ili suala.
Ndio.
Na hili suala kwa hakika lapaswa kutilia muhimu, na tutaona kama tutakavyoendelea katika maudhui yetu faida zake na salbiati zake na
Naam. Ndio.
lakini nimependelea sana kuchagua hii maudhui kwa sababu nimetazama kwanza katika janib ya hii takaddum, hii kuendelea katika teknolojia.
Naam. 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 Naam, ya hivi sasa. Naam.
Na hii teknolojia naona pia imechangia pakubwa sana sisi katika kuupoteza huu wakati.
Ndio.
Na katika utaona vijana au wazee wanazama sana katika hizi teknolojia na kuzitumia katika tariq au njia ambayo si sahihi.
Ndio. Njia ambayo si ndio.
Na katika na pale wanapotumia katika ile njia ambayo si sahihi ndio utaona wanapoteza wakati, lakini bila wao kugundua.
Kugundua.
Sasa kuna vitu tutazungumza pengine ndio itakuwa asbab ya kujua kuwa sisi katika hii hapa mahali ambapo tuko hatuko Sawa, kwa hivyo tutataka na tujirekebishe ili tupate kufaidika na huu muda.
Na muda. Naam. Na ndio kama ulivyogusia ni swala hasasi